The latest update.
Yes, indeed. Where I'm standing right now, I'm standing actually where a gas cylinder exploded, and this piece of metal, the hard metal, is the gas cylinder that exploded. And we have just verified that indeed this is not something that was something. I mean, when you look at it from this side, it is a gas cylinder that exploded all the way from where the incident took place up to this particular place. This is a plot where residents were sleeping, and as you can see, these are some of the houses that have been destroyed. Maybe I talked to one resident who actually was inside the house to just get a glimpse of what really happened and this particular cylinder, how it reached here. So kaka, unaitwa nani? La ulikuwa kwa nyumba wakati hiki kipande kilianguka hapa kwa nyumba yako?
My name is Jina naitwa Daniel Zao.
Kwa majina?
At the time hii gasi ikilipuka nilikuwa nishatoka. Sasa kenye mimi nilisikia watu wakishout fire. Na mimi nikatoka nje na kukimbia. Sasa after that ndio nimepata hii gas cylinder imeexplode na imekakuja hapa. Yes. Yes. Sasa hii hata nyumba yangu, I have no home saa hii, hata sijui nikaa wapi. Si vitu zangu zote ziko hapa chini. As we talk right now. Sina mahali pa kukaa. Yes.
Kuna mtu mwingine ambaye ameuawa katika nyumba hii?
Nilikuwa peke yangu at that time na nikatoka. So hakuna mtu ako chini. Yes.
Dibal, maybe I switch on to Kiswahili, labda niweze kusema na mwingine ambaye pia alikuwepo katika eneo hili na hii ni nyumba yake pia, ambapo container hii ambayo ni bomba la gesi ambayo iliweza kulipuka, ililipuka kwa vipande viwili na kipande kimoja kimeweza kuua mtu maeneo ya pili. Lakini kabla tuende pale, labda niweze kupata mwingine ambaye pia atatupatia taswira kamili ya bomba hili ambapo liliweza kufika hapa. Unaitwa nani? Alafu hii silinda imefikaje hapa?
Kwa majina naitwa Vincent Onjoke. Mimi ni mkaaji wa hii plot hapa. Ilikuwa kitu mwendo wa saa 5 na madakika, mimi nilikuwa kwa usingizi. Nikapata mke wangu ananiambia, mke wa Fideli ana shout akitoka moto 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 tutachomekea ndani. Beba watoto tutoke. Yeye vile anaongea alikuwa amebeba mtoto wetu wa miezi 3 ametoka na yeye. Nami nilikuwa nimebaki na watoto wengine wawili, nikajaribu kuwaamsha katika ile hali ya usingizi. Sikufanikiwa, lakini nikawafuruta tu nikawapeleka nje. Tulipofika kwa barabara nikapata ya kwamba hatukuwa tumevaa chochote, tulikuwa uji. Nikapeleka watoto wangu nikawasimamisha mahali mama yao alikuwa amenipotelea sababu watu walikuwa wengi na walikuwa wanatukimbizana. Nikaambia watoto simameni hapa, msitoke hapa, wacha dakika moja tu nakuja. Hiyo masaa ndio nilirudi, at least nione kama moto ichafika kwa nyumba yangu niweze kama naweza faulu kupata at least angalau hata sweta mtoto afae, juu watoto ni wadogo. Hapo ndipo nilipokuja, nilipoingia kwa nyumba yangu tu hivi, nikasikia mlipuko pu, moto ikakonga mlango, nami nikaona sasa hapa nimeisha. Hapo ndipo nilifuta blanketi nikasema kama nikukufa na kufa na hiyo moto, nikitoka ikichoma blanketi nikienda, bora tu nifike kwa barabara, nitoke hapa kwa nyumba nichomeke kwa nyumba. Hivyo ndipo nilifika, nilipofika kwa barabara kuangalia nikaona ile moto ilikuja mara moja pup na ikarudi na ikazima. Nikafika kwa barabara kidogo nikajaribu kufuatilia nione hiyo moto ilikuja aje, sababu niliona sasa imetulia. Kukuja ndio nikuja kupata sio moto, ni container ama ni tank ya gas ile inabebwanga na trailer ndio ili past. And actually venye naongea hivi, kwanza mshike taswira ya kwamba hapa nilipo ni kitu kama mita 150 kutoka mahali hii kampuni ya hizi gazi ilipo.
Hapa ni umbali sana mita 150 hivi ni mbali sana, ambapo singe expect sana kuona kwamba hii trailer ingetoka pale iruke juu ya hewa mpaka ikuje kufunika nyumba mbili, ifunike mali yetu kabisa mpaka isionekane, mtu asipate hata nguo ya kuvaa kwa mwili. Ni jambo la kusikitisha kwamba wakati huo nilipotoka hapa nikienda kwa barabara nisikia mtu mwingine amekufa hapa kwa barabara chini. Nilipokimbia mahali pale nikaweza kuona ni nini ambacho kinaendelea pale. Nilipata kwamba hii cylinder ambayo hii tangi ambayo ilichanika ikacha kwetu ikatufunikia nyumba yetu na ikaua hata mbuzi za jirani hapa, ikamaliza kila kitu hapa. Ndio ile katika pisi moja imeenda pale kwa barabara about 200 meters from the company. Imeenda mpaka ikaenda ikaua mtu, imepiga mtu kwa barabara katikati, imemumaliza, hayuko tena. Jamaa alikuwa amefunikwa hapo kitambaa, hiyo cylinder hiyo piece ya container iko kando hapo. Huyo mtu alivuja damu sana. Ilikuwa jambo la kusikitisha mpaka saa hii maswali ni mengi ndani yetu. Wapendwa wetu wamekufa vile naongea hivi ni wengi ambao wengine hatujajua mahali wengine wako. Juu ilikuwa ni mambo ya giza na mambo ya usiku. Watoto wengi wamepotea vile tunaongea hivi, wazazi wengi hawajapata watoto wangu. Mimi nimejaribu usiku mzima kutafuta watoto wangu. Watoto wangu nimekuja kufanikiwa saa 10. Ndio nimepata mtoto wa mwisho naye ameumia mguu. Vile naongea hivi ameumia mguu, anafaa kwenda hata hospitali. Hata sina njia ya kumpeleka hospitali na hata sina idea. Niko tu hivi vile niko hivi. Na vile ninaongea hivi hapa mahali tupo hatuna amani, sababu ukiangalia vizuri kama serikali inaweza achilia kampuni ambayo iko na hatari kwa binadamu inakuja kuizi, hakuna hata mita moja, just fence, ukuta tu hivi ndio inatenganisha wananchi na petroli na gasi. Ni jambo la kusikitisha na kuhuzunisha. Mimi ombi langu ni kwamba serikali ituangalie, ione vile watu tumeumia, wale ambao wameumia, wale ambao wameathirika, na iangalie zaidi sana, ijali maslahi ya mwanadamu ambaye saa hii amebaki mlala hoi. Sisi tunatafuta tukiweka kwa mdomo, hatuna chenye tumejiwekea. Vile naongea hivi hata hospitali mtoto wangu sitampeleka. Lakini watu wengi hawana uwezo, watu walichomeka wenyewe, wamechomeka usiku. Nimeshuhudia watu ambao wako na injury ambazo hawawezi hata wengine wakajipeleka hospitali sababu ya hii wakati mgumu. Ningependa sana serikali iangalie jambo hili, ione venye itasaidia hawa, angalau tupate hata malazi, angalau tupate hata cha kukula. Mimi mwenyewe nyumba yangu niliibiwa, hata pesa ya biashara nafanyanga hakuna.
Huyo ni mmoja wa wakazi ambao silinda ambayo wanasema ni ile container ya gesi iliweza kulipuka na kuchanika mara mbili, vipande viwili, kimoja kikaanguka mahali ambapo nimeweza kusimama. Hiki ni kipande ambacho kimeweza kukata nyumba mpaka upande wa pili, na kipande cha pili ambacho kimeweza kuua mtu kiko upande wa pili. Tutakuwa tunaangalia na kwenda kukitizama na kutafuta kipo wapi kipande hicho ambacho kiliweza kummaliza Mkenya ambaye alikuwa hajui kwamba gesi imeweza kulipuka kutoka upande wa pili. Mahali ambapo nimeweza kusimama pia ukisikia utasikia mbuzi bado wanalia, wameweza kushikwa hapa. Hawa ni mbuzi ambao wameweza kufunikwa hapa, na mbuzi hawa wengine wameweza kukufa. Hawa walijaribu kujinusuru eneo ambapo silinda hii iliweza kuanguka haijazifikia, ila mahali ambapo tumesimama mbuzi wengine wameweza kumalizwa katika eneo hili. Niko na mwenye mbuzi hizi aweze kusema nasi pia, tusikie upande wake kulingana na hali ilivyokuwa, aweze kusema nasi. Utatuambia unaitwa nani, alafu wewe ulishuhudia nini?
Kwa majina naitwa Victor Onyanje kutoka hapa Embakasi. Ila ilikuwa harakati ya mwendo wa saa 5, saa 5:30 hivi, tukiwa tumeelekea manyumbani kutoka vibarua, ndio harakati tulisikia mlipuko wa tanki. Mlipuko wa tanki ukipiga, kutoka nje kuangalia ni moto ikaanza ni moto inawaka. Ila harakati tukatoka sasa, tukaanza kujiokoa, kutoa watoto Kupigia wengine nduru watoke nje watoroke, at least na wao wajaribu kujiokoa. Kila harakati ya kutoroka ndio hiyo kipisi moja ili katika ya trela moja ya gasi ikakata pisi moja ikakuja pande hii, vile mmeona hapa hivi, imeharibu mali yetu yote, lakini ilibahatika kusaidia familia.
Naam, hali ni kama unavyotizama. Maswali mengi yanazidi kuibuka hapa ya kampuni ambayo imekuwa ikifanya shughuli zake za biashara katikati mwa eneo la mradi ambapo Wakenya wamekuwa wakiishi hapa. Sasa maswali ambayo yanaibuka ni kwamba iweje kampuni ya aina hii ya kuweza kuleta gesi kwa kiwango kikubwa zaidi kuweza kupatikana katikati ya eneo ama mji ambapo ama kijiji ambacho kinaishi watu ambao hawaelewi ni vipi kampuni hiyo inafanya shughuli zake. Swali ambayo tutakuwa tunauliza, kampuni hii ilikuwa kampuni ambayo imeidhinishwa kufanya shughuli za kuuza gesi nchini Kenya au la? Na maswali mengine tutakuwa tunauliza wale ambao wanahusika na kuweza kupeana leseni za watu kama hawa ambao wanauza gesi, waliweza vipi kuweza kupeana leseni katikati mwa eneo la watu ambapo wanaishi, na mkasa kama huu ungeweza kuepukika vipi iwapo swala kama hili lingetokea? Wangeweza kunusuru vipi hali ili watu wasiweze kuharibiwa mali na hata watu kufa? Kufikia sasa tunamngojea mkuu wa eneo la Nairobi wa polisi ambaye ni Adamson Bungei kuweza kusema nasi na kutuambia maswali haya ambayo tutakuwa tunamuuliza. Je, ilikuwaje hali kama hii kuweza kutendeka na kampuni hii iliweza kuwa imeidhinishwa rasmi ama kupewa kibali cha kufanya ama kuuza gesi katika ama kutoka eneo kama hili?
Right, Odi Francis there, just priming us on the latest as far as that blast is concerned. We want to take a short break right now. Thank you, Odi Francis. We'll continue.